Tuko hapa kubainisha fursa za vijana kwa ujumla. Kwanza kabisa tupende sana kumpongeza Mheshimiwa Rais sana kwa sababu kupitia serikali ya awamu hii imeweza kuruhusu uwekezaji mkubwa zaidi ya US dola 188,000,000, pesa nyingi sana kuwahi kuwekezwa ndani ya mkoa wetu. Uwekezaji huu ni wa kimataifa. Tunaambiwa zaidi ya tani 600,000 za mbolea organic zitazalishwa. Tunaambiwa zaidi ya tani 300,000 za limestone, kwa maana ya chokaa mbolea ama kilimo, zitazalishwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna uhitaji mkubwa wa samadi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna uhitaji mkubwa wa skilled na unskilled laborers. Tumeambiwa mpaka sasa kuna ajira mafundi na vijana wenzetu zaidi ya 800 wanafanya kazi ndani ya kiwanda hiki. Lakini tumeambiwa mpaka kiwanda hiki kinakamilika kuanzia mwezi wa 7 tunategemea kupata ajira za vijana na jamii kwa ujumla zaidi ya vijana 3,000. Yote hayo ni mafanikio makubwa. Lakini sambamba na hilo, wote tunafahamu ulimwengu unapita katika adha gani? Katika adha ya uviko 19, katika adha ya mapambano ya mavita barani Ulaya. Tunafahamu nchi hizo kubwa ni miongoni mwa giant countries ambazo zinazalisha mbolea. Leo uwekezaji huu mkubwa uliofanyika hapa nchini mwetu ndani ya kipindi hiki inakwenda kutoa fursa ama kujibu hoja zote, changamoto zote ambazo zinapatikana katika eneo letu za ukanda wetu ndani na nje ya nchi yetu. Upatikanaji wa mbolea utakwenda kuimarisha mnyororo wa thamani wa kilimo. Maana yake ni kwamba kilimo chakula kitakuwepo cha kutosha ndani na nje ya nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, kupitia haya tutoe wito kwa serikali yetu. Tumesikia changamoto nyingi kutoka kwa wawekezaji. Tunafahamu mambo makubwa yanafanyika, tunafahamu viongozi wetu wa serikali akiwemo mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka, mkurugenzi wetu mpendwa kabisa Mafuru anafanya kazi kubwa sana na viongozi wetu wengine akiwemo mheshimiwa wetu mbunge hapa Anthony Mavunde. Lakini wawekezaji wana kilio kikubwa. Sambamba na fursa ambazo sisi kama wanufaikaji tunaomba pia tuseme kwa niaba yao. Pesa nyingi zimewekwa hapa. Wanaomba watu wa maji kuwepo na uhakika wa maji ya kutosha. Wanasema maji yaliyopo hapa hayakidhi mahitaji na mazingira ya kiwanda hiki. Lakini pili, wanaomba uwepo wa umeme wa kutosha ikiwemo line special kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya eneo hiki. Wanasema umeme ama gridi iliyopo hapa inakatika katika. Naomba tukazie hapo. Fedha hizi ni nyingi, hebu tutengeneze mazingira rafiki, conducive environment kwa ajili ya hawa watu ili ile outcome itolewe kwa ufasaha. Tunaomba maji yapatikane kwa uhakika eneo hili, tunaomba umeme wa uhakika upatikane katika eneo hili. Lakini sambamba na hilo, mimi nimeuliza hao ndugu zangu, uwekezaji huu ni mkubwa. Je, ni kwa namna gani jamii yetu hapa inakwenda kunufaika na uwekezaji huu? Tofauti na hizo ajira 800 ambazo zipo sasa hizi, tofauti na hizo ajira 3,000, ni kwa namna gani jamii yetu iliyotuzunguka katika kiwanda hiki kitanufaika na uwekezaji huu? Nimeambiwa wao wako tayari na wanatoa wito katika jamii hii kujenga dispensary kwa gharama zao. Wao wako tayari na wanatoa wito katika jamii hii wapewe eneo, watawajengea uwanja wa mpira wa kisasa kwa gharama zao. Sasa na sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dodoma tunatoa rai kwa viongozi wetu wa kisiasa katika eneo hili. Hili jambo wasilipeleke kisiasa, walishike very technical. Tunahitaji vijana wetu, jamii yetu inufaike na mradi huu. Tofauti na ajira hizo, watenge eneo hilo, viongozi wakae na moyo wa kijamaa, waache ubinafsi, waende straight forward. Tunahitaji hawa watu washindwe wao, kwa sababu wao wamesema watatujengea dispensary hapa. Tunahitaji mama zetu, baba zetu, jamii, wadogo zetu wanufaike.
Victor Ngendanzi, Engineer Victor Ngendanzi, mkurugenzi wa kiufundi hapa kiwanda cha kuboresha kuzalisha mbolea ya organic mineral na chokaa ya kilimo. Kwanza ningependa niwashukuru Hawa vijana wa umoja wa vijana wa CCM mkoani Dodoma kuja kutembelea hapa kwenye kiwanda. Tunawashukuru sana kuja kututembelea na kuona hii kazi inaendelea namna gani. Sisi tulianza kujenga hii mradi yote mwaka jana mwezi wa Juni. Yaani inakaribia kufika mwaka mmoja tumeanza, na mnaona ujenzi unaendelea vizuri na mashini zote ziko hapa, tuko tunazifunga na tunatarajia kuanza kuzalisha mbolea mwezi wa 7. Hapa sasa katika hii kazi yote ya kujenga hii kiwanda tulipata changamoto kidogo kidogo kama vile ya maji haipatikani kwa kutosha hapa, lakini wako wanatusaidia, serikali inatusaidia. Na kuna tena hiyo barabara mliona kama sio nzuri sana, walikuwa walitukubalia barabara ya rami hapo, na kuna changamoto kidogo nyingine ya kupata umeme wa kutosha, kuna saa ina katika katika hivi katika ujenzi inatusumbua kidogo, lakini wakati tutakuwa tunaanza kuzalisha tungependa tupate special line, yani isiwe na katika mara kwa mara juu itakuwa na impact kwa production yenye tutakuwa tuko tunafanya. Hii kiwanda na viwanda vitatu vinne. Kuna viwanda vitatu vya kuzalisha mbolea, tutakuwa tunazalisha tani 600,000 kwa mwaka, na kuna kiwanda cha kuzalisha kuproduce nani chokaa ya Kirumu. Hiyo chokaa ya Kirumu itakuwa ni tani 300,000 kwa mwaka. Na kuna kingine kiwanda kiko kinajengewa huko Vilima Vitatu cha kuproduce organic phosphate. Hiyo organic phosphate itakuwa raw material hapa kiwandani, na yenyewe tumeishaanza kujenga kiwanda. Tunahakikisha kama hii mwaka hivyo viwanda vyote vitakuwa viko vinatembea, lakini kiwanda kitaenda kuanza kuzalisha niki hii line ya kwanza tuko tunajenga ya tani 200,000 kwa mwaka.
Kwa majina naitwa Grace James, ni mwanafunzi wa diploma agriculture. Kwa kweli yani kwa mara ya kwanza nashuhudia kiwanda kikubwa ambacho yani kina uwekezaji mkubwa ambao ameuleta mama yetu Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo cha kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba yani tujitahidi kusimama, yani tumeletewa kiwanda ambacho sisi kinatusaidia kunufaika kwa sehemu ya maisha yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni sisi vijana kuweza kusimama na kuleta maendeleo ambayo yatasababisha sisi wenyewe vijana kuendelea kunufaika zaidi na zaidi.